Leo hii tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2024 tumetembelea kituo hiki cha Diakonia cha Tandala ambayo kipo katika Dayosisi ya Kusini Kati kwa ajili ya kuona jinsi ambavyo mradi mmojawapo ambao umefadhiliwa na Wakala wa Nishati Vijijini unavyoendelea. Mradi huu umepata ufadhili mbalimbali na Wakala wa Nishati Vijijini imefadhili kwa kiasi kikubwa. Tumeambiwa mradi huu una takribani bilioni 4.35 zilizotarajiwa, lakini ambazo zimeweza kupatikana ni kama bilioni 3.5. Kwa hiyo kuna mapungufu ya kama milioni 900 kama na 19. Lakini katika hizi zilizopatikana hizi bilioni 3.58, Wakala wa Nishati Vijijini imeweza kutoa ruzuku ya milioni 996, lakini imeweza kuwezesha mkopo kupitia benki ya TIB wa milioni 922. Kwa hiyo sisi kama Bodi ya Nishati Vijijini mara hii tulipanga kufanyia kikao chetu cha bodi Njombe, ambako tuna miradi inayoendelea ili kuona uhalisia kwa pamoja na kwamba tunakuwa tukiyajadili mengine katika vikao vya bodi, lakini vile vile kuweza kujionea jinsi miradi ilivyokamilika au inavyoendelea au mikwamo mbalimbali ambayo imetokea, ili kuweza kuwa katika nafasi nzuri pia hata ya kuweza kuijadili wakati mwingine katika vikao hivi. Kwa hiyo katika kuamua kufanyia Njombe, vile vile tumefanya mafunzo ya ndani kwa siku mbili, na siku mbili zingine hizi ndio za kutembelea miradi hii ambayo inaendelea. Kuna miradi mitatu ambayo tutaitembelea leo. Tumeanza na huu wa Ijangala.
Kanisa liko ni sehemu ya jamii. Katika kituo chetu cha udiakoni hapa Tandala tunashughulika na walemavu au watu wenye mahitaji maalum, lakini pia tulipokuwa tunahudumia watu hao tukakuta kuna changamoto ya nishati. Tumeshatumia majenereta kwa muda mrefu, lakini tukakuta kwamba hii ni shida kubwa. Ndipo baadaye tukaamua kwamba kama inawezekana basi tupate nishati ya umeme ambayo itakuwa ni kwa ajili ya kuhudumia kituo hiki, lakini tukaona umeme huu pia tunaweza kutoa nafasi pia kwa vijiji jirani. Maana yake ni kwamba umeme huu utasaidia pia kwenye mashule na pia kwenye taasisi, kwa mfano hospitali. Tuna hospitali kubwa hapa, hospitali ya Ikonda, lakini pia na taasisi zingine ambazo zinazunguka katika eneo hili. Kwa hiyo tukaona hiyo ni moja ya huduma ambayo tunaitoa, mbali ya kwamba sasa tunaweza kuhudumia watoto hao wenye mahitaji maalum hapa. Kwa hiyo kusudi kubwa ambalo limekuwa ni hilo, na tunamshukuru Mungu kwamba kusudi hilo limeungwa mkono kwa kiwango kikubwa na serikali kupitia mashirika yake, kwa mfano REA. REA ametusaidia sana katika mradi huu.
Kazi mojawapo kubwa ya Wakala wa Nishati Vijijini ni kushirikiana na waendelezaji binafsi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaongeza umeme katika gridi ya taifa, lakini umeme ule unaoongezeka kwenye gridi ya taifa unazalishwa kutoka kwenye vyanzo ambavyo havichafui mazingira, kwa maana kwamba ni vyanzo ambavyo vinatokana na nishati jadidifu. Nikisema nishati jadidifu namaanisha ni vyanzo ambavyo vinatumia maporomoko ya maji, umeme jua pamoja na upepo. Kwa hiyo katika kazi zetu sisi kama wakala tunawasaidia waendelezaji binafsi kwa ajili ya ujenzi wa miradi hii. Tunashukuru kwamba serikali imeendelea kutoa fedha kwa Wakala wa Nishati Vijijini ili kuwawezesha waendelezaji hawa waweze kuchangia juhudi za serikali za kuhakikisha umeme unapatikana wa uhakika, kwa sababu kazi mojawapo kubwa ya hizi mini grid ni kuhakikisha umeme unapatikana kwa uhakika. Tunajua kwamba laini za REA tunazozijenga zinatembea muda mrefu, kwa hiyo unakuta kuna maeneo ambapo upatikanaji wa umeme unakuwa ni hafifu. Unapokuwa na chanzo cha namna hii kinasaidia ule umeme unapatikana ukiwa ni wa uhakika, lakini ambao pia hauna changamoto yoyote. Lakini la pili, miradi hii inasaidia kupunguza hewa ya ukaa kwa sababu inatumia nishati ambayo haichafui mazingira. Yale maeneo yote ambayo mito inapita mpaka inafika kwenye eneo ambayo maji yale yanakusanywa kwa ajili ya kwenda kuzalisha umeme, tunatoa wito kwamba wananchi wasiharibu mazingira.
Nikisema hivyo namaanisha kuna wananchi wanaenda kukata miti kwenye maeneo yale, kuna wananchi wanaenda kuanzisha shughuli za kilimo kwenye maeneo yale. Kwa hiyo bado tunasisitiza kwamba mahitaji au uhai wa hii miradi inategemea na uwepo wa maji. Kwa hiyo wananchi wote tunatoa wito kuhakikisha kwamba wanatunza mazingira. Lakini kingine ni kwamba wananchi tunaoishi nao ndo wanaolinda miundombinu. Kwa hiyo pia wananchi waendelee kuwa ni walinzi wazuri wa hii miundombinu, kwa sababu umeme unaozalishwa ndio huo huo ukiingia kwenye gridi na yeye anapata huduma ya hiyo hiyo umeme katika nyumba yake. Kwa hiyo ni vyema pia wakaendelea kuwa walinzi wazuri, kwa sababu miradi hii inatumia fedha nyingi sana za serikali. Kwa hiyo tunaamini kwamba inapokuwa inaendelea kuwepo, Watanzania wengi wanaendelea kunufaika. Kwenye upande wa mkoa wa Njombe hapa tunayo miradi zaidi ya 6, na hii miradi imeshatumia zaidi ya bilioni 60, na hizi ni fedha za walipa kodi. Kwa hiyo kwa maana hiyo basi tunatoa wito mkoa wa Njombe, mkoa wa Iringa, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Mbeya, kutokana na jiografia ya hii mikoa ilipo na asili yake, ni mikoa ambayo ina mito mingi sana. Kwa hiyo tunatoa wito kwa waendelezaji wadogo ambao bado wana hivi vyanzo hawajajua namna ya kuvifanyia kazi. Ofisi za wakala ziko wazi, afike, tutaangalia namna bora ya kushirikiana naye ili kuhakikisha vyanzo vyao vinazalisha umeme na kuingiza kwenye gridi ya taifa.